Na mtazamaji, karibu katika Jahala sehemu ya kwanza. Kama nilivyokujuza awali, nikirejea nitakukaribisha katika Jahala sehemu ya kwanza, japokuwa sija kutambulisha mapema wageni wangu ambao nitakao kuwa nao, lakini nikaamua nifanye hii kama surprise tu. Na miongoni mwa wageni niliokuwa nao kama unavyoona mbele ya runinga yako ni Spora Lema, yeye ni member wa taasisi ya Helping Hands International au H2I, lakini pia kushoto kwako utamuona Praygod Kweka, pia ni memba wa taasisi ya Helping Hands International. Inawezekana sura sio ngeni sana kwa upande wa kushoto, ukahisi ukasema leo ni kipindi cha burudani. Hapana, ni Bagdadi wamezoea kumwita, lakini hapa tutatumia jina la Praygod Kweka ikiwa kama ni memba wa H2I. Karibuni sana.
Asante.
Nikianza na kupata ufafanuzi wa Helping Hands International. Hii ni taasisi inajihusisha na nini? Nafikiri Praygod ungetusaidia kwa hilo kwanza, tuanze kupata ufafanuzi ili tuweze kuzungumza zaidi.
H2I ni kifupi cha Helping Hands, kwa maana ya Helping, H ya kwanza, Hands ya H ya pili, I ni International. Ni kampuni ambayo imeanzishwa na mwanamama mmoja kutokea Filipino ambaye alipitia maisha magumu sana. Yeye kwa bahati mbaya alijikuta amekuwa yatima baada ya babake na mamake kupata ajali kwa siku moja, kwa hivyo wakaondoka duniani, akawa amejikuta yuko yatima. Yule mama alikuwa anauza matunda ambaye ndio mwanzilishi. Alivyokuwa anauza matunda, siku moja wakati anauza katika kituo cha treni akajikuta amepata msaada kutoka kwa mama ambaye anaishi Marekani. Kwa hivyo kwa muda mwingi sana akaweza kuishi Marekani na maisha yake yakaendelea Marekani na akaweza kupata pesa nyingi sana. Akaguswa kurudi kwao Filipino ili kwenda kuanzisha kitu cha kuweza kusaidia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. So Helping Hands International sasa ikawa imeanzishwa kwa sababu ya nia ya kusaidia watu ambao wanapitia mazingira magumu kama ambayo yeye aliyokupitia. Yaweza kuwa ni mzee, yaweza kuwa ni mtoto yatima, yaweza kuwa pia ni mtu tu wa kawaida, lakini pengine kula na kulala kwako kwa shida. Kwa Helping Hands International target yake kubwa ni kwa hawa watu ambao milo mitatu yenyewe ni shida, au pengine unakuta una pesa ndogo ambayo na wewe unataka kufanya biashara lakini huwezi kumiliki kulipa kodi Kariakoo. Umenielewa? Huwezi kwenda China kama wenzako, lakini una kipato kidogo sana. Pengine sasa hivi kuna taasisi nyingi kama za vikoba, mikopo yake ni laki, laki na nusu. Sasa laki na nusu utaanzaje kwenda hata Zambia kuleta hata mtumba? Inakuwa ni kazi. Kwa Helping Hands International target yake sasa, huyu mama akawa na target ya kuweza kusaidia hawa watu ambao wana pesa ya laki na nusu, lakini nao wanataka kuishi, kula na kunywa kama wanavyoishi matajiri. Ndo target ya Helping Hands International.
Kwa Afrika imeingia katika nchi ngapi?
Kwa Afrika imeingia nchi nyingi kidogo. Tuko Zambia, Malawi, Zimbabwe, Tanzania, Kenya, Uganda. Ziko nchi nyingi ambazo zimeingia hapo kwa kupitia Afrika, na makao makuu yako Nigeria.
Kwa Tanzania nafikiri H2I inaleta manufaa gani sasa kwa Watanzania?
Kwa kweli, kwanza inaleta manufaa kubadilisha kipato cha Watanzania. Hata kama ulikuwa unakula mlo mmoja, sasa hivi una uwezo wa kula milo miwili mitatu. Mfano ni mimi mwenyewe. Pia inambadilisha Mtanzania kifikra, hata kufikiria kwamba mimi siwezi, lakini kumbe H2I inakuwezesha kujua kwamba unaweza. Napenda kujiongelea mimi mwenyewe hasa kwa sababu nilikuwa na hali ngumu sana ya kimaisha. Nilikuwa sina hata uwezo labda wa kuweza kuanzisha hata biashara kwa sababu tulishaumia sana kwenye mikopo midogo midogo ambayo tunachukuaga. H2I mpaka sasa hivi nilijiunga na miezi mitatu, mimi ni memba, lakini nimeshaona mabadiliko makubwa hata katika kipato cha nyumbani. Nilikuwa siwezi hata kuchangia hela ya kula nyumbani, lakini siku hizi najikuta nachangia hata vishilingi mbili tatu, watoto wanapata kula. H2I imenisaidia vitu vingi sana. Mtoto wangu amemaliza form 6, nilikuwa sina uwezo wa kumpeleka chuo, lakini nimepata pesa kwa kupitia H2I, namsomesha chuo sasa hivi. Yeah, kwa hiyo nimeneemeka.
Mwitikio wa watu kuifahamu H2I mpaka sasa ukoje?
Kwa Tanzania imeingia mwezi wa 12 mwaka jana, na kwa Dar es Salaam imeingia mwezi wa 6 mwaka huu. Kwa hivyo kitu ambacho kilikuwa kinafanya pengine watu wengi wasikifahamu kwa sababu ilikuwa bado haijasajiliwa. Kwa hiyo tulikuwa tumepata sheria na taratibu za nchi na kanuni zake. Baada ya kupitia Vipengele vyote vya usajili, ndipo sasa tumeweza kutoka kifua mbele kwa kuweza kutaka kuinua maisha ya Tanzania wengine. Kwa hivyo mapokeo naona ni mazuri kwa sababu kwanza kiingilio ni kidogo sana. Yaani ni kiingilio ambacho reasonable, kila Mtanzania anaweza kumiliki. Na kuna njia pia ambayo hata kama unaweza ukawa umekwama huwezi kufikia kile kiingilio, basi inawezekana kuna jinsi ya wewe kusaidia ili mradi, kwa sababu lengo kubwa la Helping Hands ni kukuinua wewe. Kwa hivyo haina maana kwamba kama unakosa hata kile kiingilio basi tukuache uendelee kuwa na shida. Ya, kwa hiyo muinuko na mwitikio umekuwa mzuri kwa kweli, umekuwa positive kwa sababu kwa kipindi kifupi tu watu wamefikia hatua hizo za kuweza kupata hata laptop, wamefikia hatua za kupata magari, wamefikia hatua za, yani hatua zile ambazo zinaridhisha, mtu anaona kabisa kwamba huyu alikuwa na nia na imeanza kubadilisha maisha ya watu.
Kwa Tanzania imeingia mwezi wa 12, kwa Dar es Salaam imeingia mwezi wa 6. Ilianzia wapi kwa Tanzania?
Ilianzia Mwanza.
Ni Mwanza. Aha. Nikirudi kwa memba mwingine ambaye ni Spora Rema, unafikiri inahitaji mtu uwe na nini hasa mpaka uweze kuwa mmoja kati ya wanachama wa H2I?
Kwa kweli kikubwa inahitajika tuwe na miaka 18, unajitambua. Kikubwa kingine inatakiwa tu na elfu 90 ya kujiunga. Na kingine cha pili inatakiwa tu uwe ni mtu ambaye unaongea na watu vizuri kwa jamii iliyokuzunguka, kwa sababu utakapojiunga utaanza kuigusa jamii yako iliyokuzunguka. Kama mimi nilivyojiunga nikaanza kugusa watoto wangu, mume wangu, wadogo zangu, mama yangu mzazi. Kwa hiyo kikubwa tu ni kupata maarifa na kujua H2I inahitaji nini. Hicho tu. Ukiwa na hivyo vitu H2I utakuwa memba mzuri.
Umetaja kiingilio cha 90,000. Inawezekana mwingine akastuka akasema kitu gani ambacho naenda kufaidika nacho? Kitu gani mtu anaweza kufaidika nacho kupitia 90,000 yake ambayo anaitoa?
Faida ni nyingi, faida ni nyingi sana. Kwanza waelewe EFTC ni sio kiingilio kwamba kampuni inachukua. Ina kampuni 8, 7. Umeelewa? Pesa yako unapolipa pale, ina maana pesa yako inaenda kuzunguka, unakuwa umechukua hisa H2I. Na nazungumza kuchukua hisa kwa sababu Watanzania wengi wamekuwa hawaelewi nini maana ya hisa. FTC yako inapoingia kwenye H2I, ina maana inaweza kwenda kusaidia utengenezaji na uzalishaji wa vitu kama laptop, Hyundai. So wale wanapoenda kupeleka product yao, ina maana inaleta pesa. Ndio pesa ambayo inazaa kwako. Faida ambazo mtu anaweza kupata. Hakuna biashara ambayo unaweza ukaianzisha kwa mtaji wa elfu 90 ukaweza kupata nyumba yenye thamani ya milioni 80, uweze kupata gari yenye thamani ya zaidi ya milioni 45, uweze kupata dola 100 mpaka dola 3,000. Umeelewa? Na uzuri wa hii biashara ni fursa unaimiliki mwenyewe. Si ile ya kwamba utaenda ofisini uulizie pesa zako wakuambie pesa hazipo. Ni kama unavyoona Instagram ama Facebook, account unaimiliki wewe mwenyewe. Unasomeshia watoto wako wawili. Sasa hivi umekuwa msala sana, ikifika mwezi wa kwanza hapa inakuwa shughuli. Mtu apokee kabisa simu kwa sababu ana wasiwasi wa kupeleka watoto shule. Kwa hiyo Helping Hands inakupeleka watoto wako hawa Tena sio asante na niliu.
wawili.
Ni shule ambazo unataka wewe. Kwa mfano Mr. Sylvester una plan au Silvano una plan ya kuwa uje kuwa na chombo chako cha redio, wanakuwezesha kwamba bwana Silvano, hii chombo chako wewe utakuwa mkurugenzi, utasaidia vijana wenzako.
Silvano.
So kuna faida nyingi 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 nyingi. Alafu kingine ambacho nadhani hapa Watanzania wengi watapenda ni mikopo isiyo na riba wala dhamana. Kwa sababu wengi wakienda sehemu kuwa wanataka kukopa lazima uweke kitu, hati ya nyumba au nini, alafu wanakuuliza pia waje paka nyumbani kwako na nini. Hapa hakuna. Yaani mkopo unapewa kutokana na wewe mwenyewe, yaani wewe ndio dhamana ya, na hautakuwa na riba, utakuwa unakatwa kutokana na ile elfu 90 yako. Kwa hivyo elfu 90 ni pesa ndogo sana ukiangalia na faida ambazo unazipata.
Yeah, ni kubwa.
Moja kati ya mambo ambayo kama Helping Hands International yanayofanya ni kutoa scholarship pamoja na masuala ya ujasiriamali. Kwenye ujasiriamali mnafanya nini? Mnatoa elimu au mnatoa mitaji?
Kwa kweli ujasiriamali, kwanza ujasiriamali unaofanyika Helping Hands ni tofauti na ujasiriamali ambao tumeuzoea Tanzania. Wanasema wanakupa kitu kinaitwa trade and skills acquisition. Hii kwa Kiswahili wanakupa biashara ambaye wewe na wewe utaenda kuwapa wenzako biashara.
Yaani utapata biashara ambayo na wewe wenzako utaenda kuwapa biashara ambayo ni ujuzi utawapa. Kwa maana hiyo, kama kwa mfano let's say nikasema mimi nataka kutengeneza mabegi, tafungua kiwanda ambacho kitatengeneza mabegi. Lakini still nitakuwa nafundisha watu wengine nao kutengeneza mabegi, wale wanaohitaji. Wataenda kufungua viwanda vyao, watakuwa wasimamizi. Kwa hiyo mimi nikiwa nasimamia kiwanda changu na mtu namfundisha naye aende akafungue kiwanda chake kwa kupitia Helping Hands. Nitakachoombwa mimi ni mchanganuo tu, kiwanda changu kinahitaji shilingi ngapi, kinahitaji material ya shilingi ngapi, kinakaa location gani. Kwa hiyo tunakwenda kupanuka. Ujasiriamali pia utaenda kusomeshwa nje ya Tanzania, utasoma hapa, utapewa na certificate ambayo imeandikwa kabisa umemaliza kuanzia siku fulani mpaka siku fulani umesoma kitu fulani. Kwa hiyo utakuwa kiprofessional zaidi. Kwa hiyo utakuwa hata pia ni mwalimu wa kufundisha wale watu wengine ujasiriamali. Kwa hiyo ujasiriamali ambao unaupata Helping Hands sio sawa na ambao tumeuzoea. Kwa sababu waligundua kwamba wajasiriamali wengi wanaishia karibu kwa sababu wanakuwa hawana elimu ya kutosha. Yeah.
Na lingine tu sio elimu tu. Unakuta kutokana na kipato kinakuwa limited. Yaani wewe umepata fursa ya kupata mkopo wa milioni, lakini dream yako ni kuandaa kituo cha radio. Milioni haiandai. Kwa unajikuta unaingia kwenye biashara usiyoijua. So hawa tofauti yao ni kwamba Helping Hands International inataka ikusaidie wewe kulingana na pale pesa ambapo yani una ujuzi napo. Bwana Silvano huyu akiwa ni tukimpa pesa akaendeshe timu ya mpira wakati yeye amezoea kutangaza, tutakuwa tunampoteza, hii pesa inaenda kudondoka. Na ndio maana Watanzania wengi wanaingia kwenye ujasiriamali, pesa inapotea, inashindwa kurudi kwa sababu pesa ndio imemcontrol aingie kwenye biashara asiyoijua.